Tutajenga manyumba ya nyumba ya kisasa. Kwa mfano hapa kwenu ardhi ni kidogo na watu ni mingi. Manake hapa watu wako na rotuba mingi sana ya kuzaa. Wanazana kama nzige hapa. Sasa watu wanafinyana finyana sana. Tutajenga manyumba ya kisasa. Low cost housing scheme tutaleta hapa ili watu wanakwenda wanaishi pale ambayo imepangwa vizuri. Kuna manyumba pale watu wanaishi, kuna pale ya kufanya kazi, kuna vile vile mashule ndani yake, kuna vile vile iko vituo vya matibabu huku ndani na soko vile vile hapo ndani, ili tuache mambo hii ya mtu amejenga pande ile ingine, ingine amejenga hapo hapa hapa namna hiyo. Hatutaki namna hiyo. Tutaka kupanga vizuri, watu naishi vizuri vile wamefanya kule Korea, tunaleta hapa kwenu. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ile vile vile na bei nafuu ambayo wanaweza kumudu, low cost housing proper. Sasa hiyo ni mpango mwingine tuko naye kwa upande hizi kama hapa sasa. Alafu sasa kwa upande ile ingine tumesema ati tunataka kusaidia kujenga viwanda, viwanda ya kufanya kitu inaitwa value addition. Ile vifaa ambazo zinatoka kwa mashamba zinapeleka katika viwanda, zinafanyiwa value addition kabla hazijauzwa huko nje. Hiyo vile vile italeta pesa mingi kwa wakulima wetu. Sawa sawa. Haya yote ni madhumuni yake ni kupigana na ile adui yetu ambayo inaitwa umaskini. Kwa upande ya ugonjwa tunaleta Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Hii Baba Care itahakikisha kwamba kila Mkenya ako watoto, wakina mama, wazee, vijana wako chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa ile premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Eh? Sawa. Alafu kuna wale wa Kenya ambayo ni mafukara, hawana mapato hata kidogo. Jamii hao, jamii nasema, hakuna hata mtu mmoja pale ndani ya hiyo jamii ambaye hakuna mapato kila mwezi. Watoto saa ingine wanalala na njaa. Wako maskini sio kwa kupenda kwako, lakini kwa sababu ya hali ya maisha. Katika nchi zingine kama kule Marekani, kule Ulaya na kadhalika, hawa watu wanapata msaada kutoka kwa serikali. Inaitwa Social Protection Program. Tumesema tunaleta Social Protection Program katika nchi yetu, ili hawa watu watapata msaada kila mwezi ya shilingi 6,000.